Au kufurahi katika roho. John chapter 16 verse 22. Kushangilia katika roho.
Yohana 16
Tufungue Biblia zetu, unaweza ukafungua Biblia ili tuende pamoja. Ukifungua unasema amen. Ukifika hapo unasema wow, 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 niko hapo kabisa. 16:22.
Mstari wa 22
Niko hapo kabisa. Inasemaje?
nasema, basi ninyi hivi sasa mna huzuni.
Anasema kwamba basi ninyi hivi sasa mna huzuni. Yesu alikuwa anaambia wanafunzi before hajaenda msalabani. Haleluya.
Amen.
Alikuwa hajakufa.
Lakini mimi nitawaona tena.
Anasema lakini mimi nitawaona tena. So Yesu alikuwa anamaanisha kwamba anaenda kwenye mauti, ataenda mautini, atakufa, asikwe. Manake wanafunzi walikuwa na huzuni kipindi ambacho Yesu yuko kaburini. Haleluya. Their masters. Master wao, mwalimu wao, nabii, Mungu, Bwana ako amesikwa. So walikuwa na huzuni kipindi kile. So anasemaje? Anasema kwamba basi ninyi hivi sasa mna huzuni. Yeah? Lakini anasemaje?
Lakini mimi nitawaona tena, na mioyo yenu itafurahi,
Nitawaona tena na mioyo yenu itafurahi,
na furaha yenu hakuna
na furaha yenu hakuna awaondolea. Hakuna afanya nini? Hebu rudia tena.
awaondoleaye.
Hakuna awaondoleaye. So kuna kipindi wanafunzi walikuwa na huzuni. Haleluya. So inamaanisha kipindi ambacho una encounter na Yesu Kristo ama Yesu, furaha tele inakuwa ndani yako. Haleluya. Hii si furaha kwa sababu umetafuta, ni furaha ambayo inakuwa generated na huyo Kristo. Haleluya. So hii ina maana ufufuo wa Kristo umeleta furaha ndani ya mioyo yetu. Haleluya. Alafu manake hii ni furaha ambayo wakati unaamini katika ufufuo wa Kristo, manake umesaliwa mara ya pili, unasaliwa katika furaha. Haleluya. So sisi ni zao la furaha. Tuko pamoja? Haleluya. Sisi ni zao la nini? La furaha. Tumesaliwa katika furaha. Sisi si yule ndugu kwa Biblia alisaliwa kwa uchungu Yabesi. Sisi si akina Yabesi. Sisi ni watu tumesaliwa kwa furaha, tunda la furaha. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tumesaliwa katika pendo. So anasema hii furaha hakuna anayeweza kuiondoa ndani ya mioyo yetu. Tuko pamoja? So unajua kitu ambacho ni asili huwezi ukakiondoa. So hii furaha ni asili, haichochewi na vitu vinavyoonekana, ni asili uliyosaliwa nayo. Haleluya. Sitachambua sana kwa sababu sitaki nipoteze muda. So kusaliwa mara ya pili, umesaliwa katika furaha. Kama unaandika unaweza andika hivyo kwamba kusaliwa mara ya pili, umesaliwa katika furaha. Thibitisho la kusaliwa mara ya pili ni furaha, joyful, ni kicheko. Haleluya. Mtu akisaliwa mara ya pili, automatically furaha iko ndani yake. Amesaliwa katika hiyo furaha, anakuwa joyful, anakuwa na furaha. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Unajua furaha huwezi ificha. Mtu yote aliye na furaha huwezi ficha, si ndio? Morgan, huwezi ficha furaha. Mambo yakienda vibaya, hata ukijifanya unafurahi tutajua tu. Lakini wakati furaha iko, tunajua furaha iko, huwezi ukaificha, si ndio? So ni nini? Kusaliwa mara ya pili manake tumesaliwa katika furaha, joy.
Thibitisho la kuzaliwa mara ya pili nini? Ni furaha, ni kicheko. Haleluya. So ni furaha isiyokomaa, yaani isiyo haina kikomo, ni furaha isiyokuwa na kikomo. Tumezaliwa katika furaha isiyokuwa na kikomo. Glory to God. Glory to God. Tuko na furaha kila siku. Tuko na furaha kila siku. Hii furaha nayezungumzia utaiona. Sizungumzii furaha ambayo umeahidiwa vitu, hati utapewa kazi, utapewa promotion. Sizungumzii furaha ya kuona vitu kama gari na manyumba. Nazungumzia furaha uliosaliwa nayo katika ulimwengu wa roho. Haleluya. Katika Kristo Yesu. Haleluya. So ni furaha isiyokuwa na kikomo. Tuko na furaha ya kila siku. Hebu tusomee Isaya 55 verse 12. Isaya 55 verse 12. Tufungue Biblia zetu. Kitabu cha Isaya 55 verse 12.
Isaya 55 mstari wa 12.
Yes.
Nasema maana mtatoka kwa furaha,
Maana mtatoka kwa furaha.
mtaongozwa kwa amani,
Mtaongozwa kwa amani. Tumefundishwa leo tuna amani na Bwana, tuna amani na Mungu. Glory to God. Woo! Hallelujah. Ehe.
Mbele yenu milima na vilima vitatoa nyimbo,
Mbele yenu vilima na milima vitatoa nyimbo.
na miti yote ya kondeni itapiga makofi.
Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Hebu soma tena.
Nasema maana mtatoka kwa furaha,
Mtatoka kwa furaha.
mtaongozwa kwa amani,
Ukisikia neno kutoka ni mambo ya ukombozi. Hallelujah. Deliverance, kutoka katika utumwa wa dhambi kuelekea katika nchi ya ahadi katika Kristo Yesu. Hallelujah. Tuliongozwa kwa furaha. Bwana hakutuongoza kwa sababu ya hasira. Bwana hakutuongoza kwa sababu amenuna. Ni furaha ya I my God. Hallelujah. Inaitwa siku ya ukombozi wetu. Tulizaliwa katika furaha. Hallelujah. Halafu anasemaje?
mtaongozwa kwa amani.
Tutaongozwa kwa amani. Bwana ametupa tunda la Roho. Maanake amani iko ndani ya mioyo yetu. Hatutafuti amani. Hallelujah. Sisi ndio tuna generate amani. Sisi ndio chanzo cha amani, kwa sababu Bwana aliye hai, Bwana aliyetupa Roho wake ndani yetu, ametukirimia amani ndani yetu. Hallelujah. Mahali hakuna amani, sisi ndio suluhisho la amani. Kenya hakuna amani, sisi ni suluhisho la amani Kenya. Hallelujah. Endelea. Alafu anasemaje?
Nasema mbele yenu milima na vilima.
Manake yani kuna vitu vitajitiisha kwa sababu ya kila Mungu amefanya ndani yetu. Kwa sababu tunaangalia kuzaliwa mara ya pili, mtu aliyesalia mara ya pili ni mkuu zaidi. Haleluya. Hakuna mtu mkuu duniani kama mtu aliyezaliwa mara ya pili. Haleluya. Mazingira itajitiisha kwa kumwamini, kwa sababu amebeba kitu cha Mungu ndani yake. Mungu anayemiliki kila kitu anakaa ndani yetu. Manake kila kitu alichokiumba Bwana kinasikia sauti yetu. Haleluya. Mazingira inasikia sauti yetu. Mazingira isiwe sababu ya kukusababisha unune, ukose furaha. Mazingira isikuondolee furaha, kwa sababu aliyeumba vyote vya dunia anakaa ndani yetu na ametupa sauti yake. Haleluya, haleluya. Tumebeba mfalme wa wafalme. 56 verse 7. Isaiah 56 verse 7.
56 mstari wa 7.
Yes.
Nasema nitawaleta au nao hata mlima wangu mtakatifu.
Anasemaje? Tudia.
Nitawaleta
Nitawaleta.
au nao hata mlima wangu mtakatifu.
So, ni nani anafanya? Luka ya ukombozi. Sema Luka ya ukombozi.
Lugha ya ukombozi.
Kuna uwezekano tangu umezaliwa mara ya pili hujawahi furahi. This is the day. Ningependa watu wakae karibu karibu. Ya, ukikaa na mtu karibu, ona, songa hapo hivi. Na nataka usikae peke, sitaki mtu akae peke yake. Usikae peke yako. Ya, usikae peke yako. Nina sababu. Na Sister Judy, ona watu wakae karibu karibu yani. Ona mili wako na huyu, Moka nisonga hapo nyuma hivi.
Judy yuko. Sister Judy yuko pale. Sister Judy ama kuja hapa kwa Karo hapa. Na huyo dada asonge hapa mbele. Hata mkiwa watatu unaambia huyu alafu unaambia huyu. Haleluya. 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 Soma tena.
Nasema nitawaleta.
Nitawaleta ni Luka ya ukombozi.
Au nao hata mlima wangu mtakatifu.
Yes, mlima wangu mtakatifu.
Na kuwafurahisha.
Na kuwafurahisha. Bwana hakutuleta katika mlima wake mtakatifu ili atutese. Haleluya. Alituleta ili atufurahishe. Na nakwambia leo, kama kuna mlima umekuzunguka, mlima mwovu utaanguka. Haleluya. Kama vile mlima wa ukuta wa Yeriko ulianguka, leo milima itasawasishwa. Yaani kile kicheko. Ona, hebu nikuulize, umeshawahi kuwa mtu, yani unaenda kwa mtu umekasirika, leo umepanga kumfanyia mambo ya kweli, akileta mchezo umpe slap, lakini ukaenda hapo akaanza kucheka, akaanza kucheka, akaanza kuongea vizuri, hata maneno uliyokuwa umepanga kwa ajili yake ili umfanyie maovu inabadilika, hata wewe unaanza kucheka pamoja na yeye. Haleluya. Nakwambia leo tutadharau mazingira, tutadharau shida, tutadharau matatizo, tunadharau kila hali tunazozipitia. Haleluya. Haleluya. Nakwambia, acha nikwambie, kama huwa wanakuchelewesha mshahara, dharau hiyo leo. Dharau hiyo leo, maana baada ya kudharau leo kuna kitu Bwana anakifanya leo. Haleluya. Mambo yanakaa sawa, yanarudi in normal position. Haleluya. Vitu Bwana anavileta katika normal position. Vitu vilikuwa vimepanguka panguka kwenye maisha yake, ni kama kuingia kwenye nyumba, kila kitu kiko hapa kimepanguliwa, unaanza kurudisha mahali pake. Haleluya. Haleluya. TV yako ya kiroho ilikuwa imepanguliwa, imetolewa mahala pake. Leo utaona katika roho, katika jina la Yesu. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Haya, soma and malizia hapo.
Inasema kuwafurahisha katika nyumba yangu ya sala.
Yeah. Kuwafurahisha Katika nyumba yangu ya sala. Tulifundishwa hapa, nyumba ya sala ni muamini, ni hekalu la Bwana, ni nyumba ya Bwana aliyekaliwa na Roho Mtakatifu, anaitwa nyumba ya Bwana. Glory to God. Woo! Hallelujah. Sisi, hebu jipige kifua, sema mimi ni nyumba ya Bwana. Sema mimi ni nyumba ya Bwana. Nyumba ya sala, nyumba ya furaha, nyumba ya kicheko. Glory, glory to God. Endelea.
Nasema makafara yao na dhabihu zao zitakubaliwa juu ya madhabahu zangu.
Yes. Yaani hili si swala la kudoubt. Mimi mwenyewe kwanza nimejidhabihu kama sadaka. Haleluya. Haleluya. Maana aliyefanyika sadaka wa kwanza anaitwa Kristo, anakaa ndani yangu, nami najitoa kama sadaka kwa Bwana, sadaka iliyo hai. Haleluya. Sisi sio sadaka iliyokufa, sisi ni sadaka na dhabihu iliyo hai kwa Bwana. Sisi tunanuka manukato mbele za Bwana. Bwana akitunusa anasikia manukato yake. Haleluya. Haleluya. By the way, hebu nikuambie, wewe hauna harufu mbaya. Kama kuna, nakwambia, na kuanzia leo mahali popote utaenda utakuwa unatoa harufu nzuri. Kila mtu akikuona anasema kuna mtu amekuja hapa, kuna mtu ametembea katikati yetu. Haleluya. Tunaambia mheshimiwa hapa kwamba kuanzia leo hatanuka manukato katikati ya watu wengi. Haleluya. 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 Ili si swala tunatembea mahali watu wanaanza kukuangalia vibaya, ni kama unanuka. Leo hakuna kunuka. Haleluya. Hata ukifanya biashara, kama ni mfanya biashara, wateja watakuja kwa sababu wanasikia harufu nzuri. Haleluya. Na nakwambia, natoa kama prophecy, kuna watu wataambatana na wewe kwa sababu harufu inayotokea kwako ni harufu ya utukufu wa Bwana. Haleluya. Kazini utapendwa kwa sababu harufu nzuri.
Harufu nzuri, harufu nzuri. Na unajua itaanzaje? Kuna kanguo utavaa si kabei, lakini mtu atakwambia hii inakaa hii ni ya bei, ulinunua wapi? Hii ulinunua wapi? Hii ulinunua pesa ngapi? Haleluya! Na ukiangalia ni kamtumba tu, ni kamtumba tu, kamtumba tu, lakini nakwambia utashangaa. Haya, malizia pale.
Inasema, kwa maana nyumba yangu itaitwa nyumba ya sala kwa mataifa yote.
Kwa mataifa yote. Haya, hatuhitaji ona. Nitolewe kitambaa tafadhali mama. Kitambaa. Hatuhitaji Roho Mtakatifu ndio tufurahi. Tunaye tayari. Haleluya. Hatumtafuti Roho Mtakatifu ndio tufurahi. Tuna Roho Mtakatifu tayari. Manake kama tuna Roho Mtakatifu, manake tuna uwezo wa kufurahi. Tuna uwezo wa kucheka. Tuna uwezo wa kufurahi katika Roho. Haleluya. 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 We have all the joy. Haleluya. Haleluya. Tuko naye tayari. We are the joyful spirit. Sema, I am the joyful spirit. I am the joyful spirit. Hallelujah. Isaiah 62 verse 5.
Isaya 62 mstari wa 5 nasema, maana kama vile kijana amuoavyo mwanamwali, ndivyo wana wako watakavyokuoa wewe,
Isaiah 62 verse 5. Yes. Hey. Ehe. Ona, kijana wakati si wale mlioa mara ya kwanza ulihisi aje? Hata utoki nyumbani, hata kazi uendi. Wala mchaingia kwenye hiyo, elewa sasa. Yaani siku ambayo kijana anaoa, ukweli ni kwamba hata kazi hiyo siku uendi. Unakaa karibu. Unatembelea tu karibu, karibu. Mama akienda nje unamfuata nje. Akienda choo unaenda unanyemelea, unakaa kwa mlango hivi. Haleluya. Ile furaha umepata mwenza wako. Haleluya. Alafu endelea usikie.
na kama vile bwana harusi amfurahiavyo bibi harusi,
Kama vile bwana harusi amfurahiavyo bi harusi.
ndivyo Mungu wako atakavyokufurahia wewe.
Hivyo ndivyo Mungu wako atakavyokufurahia. Bwana ameshatufurahia kwa sababu Yesu amefufuka, yuko hai. Furaha ya Bwana ni juu yetu. Haleluya. Yaani tunapewa sambo za furaha. Halafu anatuambia unaona hivyo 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 ndivyo Bwana wako anavyokufurahia. Haleluya. Yaani tunaye Mungu anayetufurahia. Mungu hana mbivu na mbichi na sisi, kama vile tumefundishwa asubuhi. Bwana ana furaha na sisi, anatufurahia siku zote. Ona, Bwana si mwanadamu anatafuta tafuta makosa. Yeye ameshinda makosa. Yeye ni zaidi ya dhambi. Alishinda dhambi msalabani. Alishinda dhambi akafufuka. Hata kaburi halikustahili nguvu za Bwana. Hata kaburi halikustahili kumkwamilia, bali alitoka kaburini. Hana uwezo wote. Na uwezo uliomfufua Kristo kutoka kwa wafu unakaa ndani yetu. Haleluya. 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 Sikia sasa, furaha ya kweli sio wakati ambapo umepata gari. Furaha ya kweli sio wakati ambapo umepata kazi. Furaha ya kweli si wakati ambapo umeahidiwa promotion. Hiyo sio furaha ya kweli. Haleluya. Haleluya. Furaha ya kweli ni who I am in Christ. Mimi ni nani ndani ya Kristo? Hiyo ni furaha ya kweli. Haleluya. Mimi ni nani katika Kristo? Haleluya. Haleluya. Watu wengine wakifurahia magari, mimi nafurahia mimi ni nani ndani ya Kristo. Nina uzima wa milele, naitwa mwana wa Mungu. Mimi ni nyumba ya sala. Haleluya. Mimi ni taifa la Bwana, uzao mteule, mtu aliyeoshwa, mtu aliyesamehewa. Haleluya. Haleluya. Furaha yetu imejikita pale. Furaha yetu imekwama pale. Haleluya.
Hizi zingine ni duplicate kutokana kwa furaha ya kweli. Haleluya. Haleluya. Kama nimeokolewa milele, ninafurahi, nina furaha milele. Kama Bwana amekuokoa milele, hii inadhihirisha kwamba ninayo furaha milele. Furaha isiyokomaa, isiyokuwa na kikomo. Haleluya. Yesu alipofurahi, Yesu, nitawaeleza kitu hapa. Hebu tusomee Luke chapter 22 verse 52. No, Luke 24 verse 52.
Luka 20 na
4:52. Luke chapter 24 verse 52.
20 mstari wa 52.
Yes.
Nasema wakamwabudu, kisha wakarudi Yerusalemu wenye furaha kuu.
Wakamwabudu. Kisha wakarudi Yerusalemu wenye furaha kuu. Wenye furaha kuu. Ehe. Imeishia pale. So, elewa kwamba sisi kama believer, sisi kama waamini, tunaweza tukashare furaha. Haleluya. Tunaweza tukashare kicheko. Tuko pamoja. Tunaweza kuna kuomba kwa pamoja. Pia tunaweza tukacheka na kufurahi kwa pamoja. Haleluya. Tuko pamoja. Tunaweza tukaimba kwa pamoja. Haleluya. Haleluya. We can jump together. Eh? We can jump together. Mmoja akijump nafanya zaidi yake. Haleluya. Na nataka niliwaambia sisi ni ona, ukitaka kukomaa kwa huduma, kukua vizuri Matthew. Ona, naangalia Matthew vile anafanya spiritually. Alafu naona ni moto sana. Hako moto sana. Naangalia Sister Caro, nasema nataka kukopi ya Matthew, ni kopi ya Sister Caro. Nikitokea na kuambia mimi ni duplicate ya watu wawili. Haleluya. Nakuwa moto plus moto, nakuwa zaidi. Haleluya. Haleluya. Ukija hapa wacha kujifanya I'm unique. Unique utatumaa. Ninaangalia ule moto uko ndani ya Sister Margaret. Kuna moto. Naangalia ndani ya Rebecca kuna moto. Naangalia vile huwa anafanya, vile huwa anafanya, anachamka. Naangalia Rebecca anachamka, nakuja na combine zote. Oh my God, nikisimama hapa naleta picha yake zikiwa mbili zinakuwa ni zaidi. Hata wenyewe wakiona wanasema huyu ni moto sana. Huyu ni moto sana. Haleluya. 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 Kuna mhubiri Tamina, kuna mhubiri anaitwa Onainga. Unaenda unaangalia, huyu ni moto, huyu ni naangalia moto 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 moto. Oh my God, oh my God, oh my God. Zote nazichukua, I take it, I take it, I copy from them. Hallelujah. Sisi ni matokeo ya watu. Hallelujah. Hallelujah. Nimeshawahi waambia hivi shuleni, nilikaa na dada mwerevu sana. Alikuwanga number one, number one. So bahati nzuri tukapangiwa na yeye. So akiweka P naangalia P. Sasa chenye nilikuwa nafanya ni hiki. Nasoma naona ameweka P, lakini hapo hiyo imempita, lakini mimi nimeishika. Najua si B, inafaa iwe C, naandika C. Nakwambia mtihani ulikuja, alikuwa nyuma yangu. Alisikia vibaya, alisikia vibaya, alisikia vibaya. Hebu sikia, kuna Elia na Elisha. Elisha alifanya zaidi, si ndio? Kwa sababu alikuwa mwaminifu, alikuwa mwaminifu, akachukua kila kitu ya baba yake, akachukua kila kitu ya mtumishi wake. Alipofika kwa kuhudumu, alihudumu zaidi. Haleluya. Alipita. Anataka nikwambie leo nikuibie siri. Mahali ambapo babu yako alikuwa afike na hakufika, leo tutachokora. Tutachokora. Mambo ya roho haina limitation. Maana kuna watu kwenye familia yenu, kuna mahali walikuwa wafike, lakini wakakatishwa maisha, wakakuwa na limitation. Leo naenda kuchukua kila cha babu kwenye angefika, nitafika zaidi.
Kwenye baba yangu angefika, nitapita zaidi. Haleluya. Yaani nitaenda zaidi na zaidi kwenye familia yangu. Haleluya. Haleluya. Kama babu yako alifikia tu kwenye baraka yenyewe hakakata, hiyo baraka sasa imebaki mimi ndio naichukua kwa jina la Yesu. Haleluya. Nakwambia leo itakuwa ni ushuhuda. Haleluya.
Mambo ya kuiga ni maandiko kabisa, unafaa kuangalia mtu unayeiga.
Yes.
Ukisoma waraka wa kwanza
Waraka wa kwanza wa Yeah.
tatu. Third John. Third John, I think. Inakuwa chapter moja hayo. Third John chapter 1 verse verse 11.
Si mtu atuangalie cha Yes.
So kuna watu ambao ni wa kuiga na kuna wale si wa kuiga.
Yeah.
Hiyo ni maandiko. Ukiangalia mtu ambaye anakaa baridi baridi, si mtu wa kuiga.
Yes. Si mtu wa kuiga. Kwa sababu nikasema unaangalia Matthew ni moto, unaangalia mwingine ni moto, una combine zote. Nakwambia
Maana ukiangalia mwenye ako moto, alafu uchanganye na mwenye hayuko moto, utakuwa vuguvugu.
utakuwa vuguvugu.
Third John verse 11.
Waraka wa tatu wa Yohana 1 mstari wa 11. Sema mpenzi, usiuige ubaya, bali uige wema.
Usiuige ubaya, Jameni. Jameni. Imeishia pale.
Yeye atendaye mema ni wa Mungu, bali yeye atendaye mabaya hakumuona Mungu.
Hallelujah.
12.
12.
12 inasema Demetrio ameshuhudiwa na watu wote, tena na ile kweli yenyewe, nasi pia twashuhudia, nawe wajua ya kwamba ushuhuda wetu ni kweli.
Haki.
So ukiangalia hapo kuna Demetria na huyo mwingine anaitwa ndio Diotrephes, kitu kama hiyo.
Umesikia? Yeah.
Anawalinganisha hawa watu.
Yeah.
Mmoja alikuwa anaruhusu upenyo wa injili iende na nini. Vile ukiangalia kwa hiyo vizuri, hatuna time ya kusoma. Hata ukianzia kama 9, unaangalia hawa watu wawili vile wanalinganisha.
Anaainisha watu wawili, compare.
So anakushauri uige huyo mmoja ambaye
Yeah. Kama kwenye Biblia tukiika mfano wa Epafra. Epafra alikuwa mjoli mwaminifu. Haleluya. Tunaika mfano wa Paul. Haleluya.
Haleluya.
Tunamuika Kristo. Haleluya. Paulo anasema mumuike, mfuate yeye kama vile ambavyo yeye anamfuata nani? Kristo. Haleluya. Luke chapter 10 verse 17. Sasa nataka kuone kitu hapo tukimalizia. Oh my God.
Unaona anasema naliandikia kanisa neno, lakini Diotrefe apendaye kuwa wa kwanza kati yao hatakubali.
Hatakubali.
So mtu ambaye anapinga pinga mambo si wa kuiga.
Usiige. Na kweli hiyo ni iko right. Yaani kuna mtu kanisani unakuwa funny. Mtu apendao ubaya, upishi, kupinga mambo ya church, huyo ndio unaambatana na yeye. Real. Real. Juma unoa Juma, ambatana na Juma moto. Haleluya.
10 anasema kwa hiyo nikija nitayakumbuka matendo yake atendayo, atoavyo upuzi juu ya yetu na maneno maovu, wala hatoshwi na ila yeye mwenyewe hawakaribishi hao ndugu, na wale watakao kuwakaribisha huwazuia na kuwatoa katika kanisa.
Eh. Haki. So usiike mfano wa watu kama hao. Haleluya. Fika ika mfano wa mtu ambaye anakusanya, si mtu ambaye anatawanya. Haleluya.
Amen.
Yeah, Luke 10:17. Kimbia hapo kidogo kwa haraka. 10:17.
Luka 10 mstari wa 17 nasema ndipo wale 70 waliporudi kwa furaha wakisema, Bwana, hata pepo wanatutii kwa jina lako.
Ehe. Hata pepo anafanya nini? Tuseme sana hapa ukweli. Walirudi na furaha. Kwa nini walifurahi kulingana na hapo?
Pepo
Hao walifurahi kwa sababu mapepo inafanya nini? Furaha yetu haijajikita kwa sababu ya miujiza, si ndio? Mmefanya kamuujiza mmoja, mmefufua mfu, alafu nataka kuimba dunia mzima. Mna generate nyimbo hapo ya kamuujiza. Miujiza hubadilika, si ndio?
ama inakosekana, kuna siku itakosa,
Kuna wakati inakosa, miujiza si permanent.
hamtafurahia.
Kuna wakati utaingia kwenye kutano la watu milioni 5, ujaribu miujiza haifanyiki. Mungu anataka tu hiyo siku uhubiri tu injili, ufundishe neno la Mungu. Na wewe unataka kuingia kwa miujiza, inatinda. Watu watakuona wewe ni muongo. Ni kama vile our mighty prophet Nairobi, ni Kenya, Alienda Nigeria. So miujiza haikufanyika kama vile ambavyo kumekuwa na uzoefu. Walimtukana sana. Walimtukana sana. Hallelujah. So hawa walifurahi kwa sababu hata pepo wanawatii kwa nini? Kwa jina la Yesu. So walirudi wamefurahi. Unafurahije? Hebu rudi pale. Soma pale nikufundishe kitu chenye tunaenda kufanya.
Soma, ndipo wale 70 waliporudi kwa furaha,
Waliporudi kwa furaha, ngoja.
wakisema.
Walirudi kwa furaha kwa
Kwa kusema.
So unafurahi kwa Yeah, hiyo ndio point.
Kusema.
Hakuna furaha na hakuna kama hakuna kusema, hiyo furaha bado itakamilika. Unafurahi kwa kusema. Haleluya. So walifurahi kwa kusema. So furaha bila kusema sio furaha, inakuwa ni furaha isiyoneneka. Hiyo furaha haijakamilika. Haleluya. Tunataka furaha iliyoneneka, iliyokamilika, inayojitosheleza. Verse 18.
Mstari wa 18. Akawaambia, nalimuona shetani akianguka kutoka mbinguni kama umeme.
Watu wanafikiria shetani alitoka huku juu akaanguka chini.
Kama umeme.
Mbingu ni mahali ambapo hapaonekani. Tuko pamoja? Yaani kulingana na muktadha, kuna mbingu inayoonekana na mbingu isiyoonekana. So hapa anazungumzia mbingu isiyofanya nini? Maana Yesu aliona shetani akiteremka kutoka mbinguni na hao wenyewe hawakuona. Yesu yeye ndiye aliona, si ndio? So it's a spiritual thing. So mbingu hapa anazungumzia mbingu ni mahali ambapo hapaonekani kwa macho ya kawaida. Maana yake moyo wako au moyo wa mwanadamu ni mbingu. Moyo wa mwanadamu ni mbingu. Shetani alikuwa kwenye mioyo ya watu. Haleluya. Haleluya. Moyo ni mbingu. So Yesu alikuwa anaongelea wokovu. Shetani kuanguka kutoka kwenye mioyo ya watu, maanake ni wakati mtu anapokea wokovu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Siwezi sitaki kuchambua hiyo, lakini nakupa wakati Yesu amefuka, injili ikihubiriwa, shetani anafanya nini? Anaanguka kutoka mbinguni. Anapoteza ardhi, anapoteza umiliki. So anakuwa powerless. Ni kutoka kwenye mioyo ya watu. Haleluya. Verse 20.
Mstari wa 20. Lakini msifurahi kwa vile pepo wanavyowatii.
Mmesikia sasa? Pastor, usifurahi kwa sababu ya miujiza. Msifurahi kwa sababu ya miujiza nyingi mnazofanya. Haleluya. Msifurahi kwa sababu mapepo kuna wachungaji wako duniani humu. Kwa sababu wanafanya amejikita sana kwa kutoa mapepo, anakuwa amechenga sana huduma mpaka anaita deliverance what? Ministry. No. Usifurahi kwa sababu mapepo inatoka. Anasemaje?
Anasema, lakini msifurahi kwa vile pepo wanavyowatii, basi furahini kwa sababu majina yenu yameandikwa mbinguni.
Sababu ya kufurahi ni kwamba majina yameandikwa mbinguni. Haleluya. Glory, glory. Ni kwa nini nifurahi? Majina yangu imeandikwa mbinguni. Haleluya. Majina kuandikwa mbinguni ina maana kwamba nimekaliwa na Roho Mtakatifu milele. Haleluya. Haja kwenda kutafuta mbingu, alienda juu akaandika, hakuna kitabu hapo. Ni kushare identity moja na roho, si ndio? Aliyeumbwa na Bwana ni roho moja naye, si ndio? So kwa Mungu Yesu kutukalia ama roho kutukalia, maana majina yetu yameandikwa mbinguni. Alipo Kristo hapo ndio na sisi tuko. Tuko pamoja hapo. Haleluya. Kwa nini tufurahi watu wa Mungu? Majina yetu yameandikwa wapi? Mbinguni. Haleluya. Haleluya. Wanafunzi walikuja wamefurahi kwa sababu ya nini? Mapepo inawatii kwa jina la Yesu. Yesu akawasahihisha, akawaambia no, hamhitaji kufurahi kwa sababu ya mapepo kuwatii. Furahini kwa sababu majina yenu yameandikwa mbinguni. Haleluya. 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 So msukumo wa muamini kufurahi ni kwa sababu gani? Majina yetu yameandikwa mbinguni. Haleluya. Walistahili kufanya kitu ambacho kiko verse 21. Soma verse 21.
Nasema saa ile ile alishangilia kwa Roho.
Ona, saa ile ile tu. Wakati wanafunzi wamekuja wakasema wakakuja na furaha, mapepe na watii, saa ile ile ile, saa ile ile tu. Hakungojea. Baada ya kuwasahihisha akafanya sambo vile tunaenda kufanya leo. Haleluya. Akawatolea mfano. Akamwambia hiki ndio mlikuwa mfanye. Akafanya mwenyewe kama kioo, kama mwalimu. Akasemaje?
Alishangilia kwa Roho Mtakatifu.
Akashangilia kwa Roho Mtakatifu.
Akasema, nakushukuru Baba, Bwana wa mbingu na nchi.
Yes.
Kwa kuwa mambo haya umewaficha wenye hekima na akili.
Yes.
Umewafunulia watoto wachanga. Naam Baba, kwa kuwa ndivyo ilivyokupendeza.
Sikia. Sikia. Yesu alishangilia kwa Roho. Neno kwa, hilo neno kwa lina maana ya ni kama kusema kutumia, akatumia Roho kwa kushangilia. Haleluya. Au kwa njia ya, akashangilia kwa njia ya Roho Mtakatifu. Moka, unanielewa? Akashangilia kwa Roho. Manake neno kwa inaweza ikawa kwa njia ya ama kutumia, akatumia Roho kwa kushangilia. Tuko pamoja? So alishangiliaje? Kwa Roho Mtakatifu. Unashangiliaje na wewe? Kwa Roho Mtakatifu. Alitumia Roho Mtakatifu kufanya nini? Kushangilia. Tunashangiliaje? Kwa kutumia Roho Mtakatifu. Haleluya. Unashangiliaje? Kwa kusema. Hebu sikia Yesu akashangilia akasemaje? Hebu soma tu hapo. Ndio nimekuambia kushangilia lazima kuna kusema.
Anasema akasema.
Ona, anza vizuri.
Anasema saa ile ile alishangilia kwa Roho Mtakatifu.
Akashangilia kwa Roho Mtakatifu.
Akasema.
Ona, ukishangilia unafuatanisha na nini?
Kusema.
Kusema maneno. Haleluya. Hayo maneno ndio yana muhimu zaidi. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Tuko pamoja watu wa Mungu. Alishangilia kwa kusema. Kwa kusema. Alishangilia kwa kusema. Mstari wa 21. Mstari wa 21 alishangilia kwa kusema. Neno kushangilia ni rejoiced. Kwa KJV ametumia rejoiced, si ndio? He rejoiced KJV. Sasa sikia, nataka kitu muone mnisaidie kufanya study hapa. Luka enda kwa Kigiriki mbio kabisa, Sister Rebecca. Neno rejoiced ni neno gani pale? Tukimbia hapo haraka kidogo. Unafaa unakaa tu naye karibu kwa mkono. Hii ni shule ya study, shule ya maandiko. Ni neno gani limeandikwa pale rejoiced? Oh my God. Akali yao ni A G A L L I O A. Ni neno la Kigiriki akaliao. A G, yani A G A A G A L L I O A. Akaliao. Sasa sikia. Neno akaliao limetokana na neno halomai. Hebu angalia kwa Biblia yako, nani, kwa simu yako pale Sister Rebecca, finya hapo kwingine chini hapo kwenye nilikuonyesha the origin. Ni neno alomai. Ni kweli? Ni neno halomai. Sasa ona neno rejoiced ni kwa Kigiriki neno akaliao. Neno akaliao limetokana na neno la Kigiriki halomai. Neno halomai ni H A H A L L O M A I. Halomai ni kama kawaida halomai. Halomai. Halo alafu M A I. Halomai. H A halomai. So sasa sikia neno alomai. Nataka unisomee vitu zenye zimeandikwa hapo. Neno alomai linamaanisha nini? Aya, nataka ona wasomi mko hapa. Ona sasa tuangalie hapa tafadhali. Neno alomai. Maana moja ya neno alomai ni what is to live? Wewe wasungu mko, wasomi. Unataka kujidharau nani msomi? Unajua mwingine anaanza kuona na muita msomi ati namdharau na nakupa cheo. Si mtu akuja hapa mbele. Wana mtu mmoja akuja hapa atuonyeshe vile anasema.
Kwanza ni to leap. Matthew kuja. Usiogope, tuko kwenye Holy Ghost meeting. Tunafanya sambo watu waone. So neno halomai ni kwanza ni can you leap?
Leap inamaanisha forceful jump. So unaruka like this.
Sema kwa sauti. Yeah, forcing jump. Unaruka juu unarudi chini. Yes. Unaona? Yeah.
Hallelujah.
Umeona? Unaenda juu unarudi chini. Unaenda juu, yaani unaenda juu kwa force. Unaelewa? Kuna vile una twist. Mliona vile alifanya? Kuna vile umeshaiona maji yakichamuka? Maji ichamkangi tu straight hivi. Maji inachamka, basi. Hebu kanisimama fanya vile maji inachamka. Tuko in Holy Ghost meeting. Hebu vuka hivyo tuone. Ruka hivyo inachamkaje? Hallelujah. Hivyo sasa, hivyo sasa. Mtu wetu wa kamera unatuangusha. Ungekuwa hapo tayari, ungekuwa umeshamchukua vile anafanya sambo. Kuna mtu mwingine achaona hiyo sambo, si ndio? Umeona vile amefanya? Alafu kingine to spring up. Matthew njoo, can you spring up? To spring up.
I think ni the same tu na hiyo.
Yeah.
Na hii sound ni kama tu kuruka tu tena.
Yeah. Yaani si ile kuna vile unafanya fanya kama spring, si ndio? Ehe.
Unaruka ruka hivi.
Yeah.
Bouncing
Yeah. Ehe. Cash up.
Cash up.
Spell the word. Gush.
Oh, nimeiona.
Cash up.
So hii ni kama ile wakati wa eruption. Unaona venye hiyo moto inalipuka inaruka juu. Hiyo ndo push up. So unalipuka venye hiyo mlipuko inatoka. Ama unaona wakati bomu inatupwa.
Yeah.
Alafu venye inalipuka hivi. So venye inainua hizo vitu na zinatoka hivyo juu. So hiyo ndio push. Hiyo ndio push up.
Yeah.
So hiyo ndio push up. So
Push up. Yeah, ndio hiyo.
yeah.
Tumepata. Tumepata. Leo mwaka ni utafanya hivyo. Hivyo hivyo vile ulifanya. Haya. Kalia. Enda ukae. So hili neno lina maana ya to leap, to spring up, to push up. Alafu anapeana mfano wa maji. Bila maji huwa inafanya. Haleluya. Wakati ina boil. So hivyo hili neno ni zaidi ya kushangilia. Neno halomai ni zaidi ya kushangilia. Haleluya. Haleluya. Ni zaidi ya kushangilia. Siona, si kusimama haleluya. No. Kuna movement. Haleluya. Nitawaonyesha vile Yesu alifanya. Tuko pamoja. So hili neno linamaanisha unafanya movement. Hili neno halomai lina maana kwamba unafanya movement. Katika kufurahi kuna movement unafanya. Haleluya. So kuna kwenda juu na kuna kwenda chini. Haleluya. Yaani unaenda juu unarudi chini. Unaenda juu unarudi chini. Haleluya. Halafu unafanya hivyo katika mwendelezo. Sister Bill unanipata? Halomai. Unafanya movement, unaenda juu unarudi chini, unaenda juu unarudi chini. Alafu unafanya hivyo kwa mwendelezo. Unaenda mbele unarudi nyuma. Unaenda mbele, unaona? Kuna vile tu unaenda juu, unaenda chini. The same same, naenda mbele, naenda nyuma. Ni kama vile unaona, naenda mbele, naenda nyuma. Naenda mbele, naenda nyuma. Haleluya.
Hallelujah.
Tuko pamoja. The same na kwenda juu kurudi chini. Tuko pamoja.
Hallelujah.
Yeah. Yes. Kuja ufanye. Bwana mtu wa keyboard unge nini bana mai nini ungekuwa. Kuja ufanye.
Nimeongezea tu chenye alifanya.
Ungekuja kufanya. Unaona ona si wengine amefanya. Bwana tukuja hapa mtu wa kamera anachukua vile hiyo vile anafanya.
Ungeongezea tukiona.
Yes.
Ungeongeza tukiona.
Ongezea hiyo, ongezea sasa. Ona tunataka tukitoka hapa tufanye kitu bora, si ndio?
Amefanya aje?
Mimi nimefanyaje?
Amefanya aje?
Yes.
Amefanya aje?
Oe, tuko in a Holy Ghost meeting, so usiogope. Usiogope, fanya hivyo ndio tunataka tujue. Tunataka tufanye kitu kizuri.
Dharau hoga.
Yeah. Wacha wewe dharau woka usikukalia hapa. Afanya fanya, hebu mulika huko mic. Nini kamera vitu. Aje, hebu tufanya vile, fanya fanya exactly.
Vile ambavyo mchungaji amefanya, kuleap iko na hiyo upwards na downwards movement, alafu unaenda forward.
Yeah. Aje.
Venye tu.
Yes, hallelujah. Wonderful. Pigeni makofi. Imekaa sawa? Hivyo ndio tutakuwa tunafanya. Exactly, si ndio? Hiyo leo hiyo kamera itaniangalilia vizuri. Kamera wewe umulike vizuri kila mtu. So unafanya hivyo kwa mwendelezo. Hallelujah. Hallelujah. Alafu sikia, unaruka juu chini, alafu unaenda mbele, unarudi nyuma, alafu unasunguka sunguka. Hallelujah. Hallelujah. Ona, unaruka juu, unaruka juu, unaruka juu, unaruka juu, unaruka juu, unaruka juu, unasunguka sunguka. Hallelujah. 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 Oh my God. Leo woka utatoka ndani ya watu. Baada hii baada, kama bado utakaliwa na hofu, lazima tukufanyie deliverance. So unasunguka sunguka, ndio neno kushangilia kwa Kigiriki. So neno kushangilia kwa Kigiriki si tu kupaza sauti umesimama, kuna movement. Hallelujah. Haya, sikia, kwa hivyo hatushangilii kwa kutumia music. Hatushangilii kwa kufanya nini? Yesu alikuwa na music. Kulikuwa na mcheza keyboard. Kulikuwa na mwimbaji. Ona sasa hapo ndio nataka kutega sikio. Hapa nataka kuwe makini kabisa. Hatushangilii kwa kutumia music au melody. Hatushangilii kwa kutumia, kama ulikuwa unangojea keyboard itawekwa hapa, wimbo uanza kucheza hapa, ati ndio tutangaze ati nini unacheza unacheza ndio unatangaza kushangilia leo. Unafanya hivyo hivyo maana unaye roho. Haleluya. Melody ya Yesu ilikuwa ni roho aliye ndani yake. Haleluya. Bali alishangilia kwa Roho Mtakatifu. Melody pekee na muziki pekee aliyokuwa nao ni Roho Mtakatifu. Ndio ilikuwa melody ndani yake. Haleluya. Ninaomba hii kitu kikuambukize kuanzia leo. Siku zote nikienda kulala, mkangu ni shahidi. Anasikianga nikicheka. Sasa at least nashukuru kwamba anaenda akinisoea. Maana kuna siku ninaona huku mbeleni nitacheka, nitacheka, nitacheka. So Mungu ananisaidia na mprepare kwanza. Nimeanza kuona hata yeye akisikia anacheka, hapo nyuma nyuma alikuwa ananiuliza shida ni nini bwana? Unacheka nini? Anakuwa mkali. Lakini sasa anaendelea kusoea na anacheka alafu anafanya nini? Anacheka kidogo. Maana hiki kicheko kinakuchanga hivi macho. Wakati nimeenda kulala nafunga macho. Ile kicheko inakuja inapotea. Alafu inakuja inapotea. Yaani inakuja, inakuja unalipuka, alafu inapotea. Haleluya. Ni kicheko cha ndani. Sicheki kwa sababu kuna kitu kimefanyika kizuri nimeona, no. Ni kitu tu inanichochea ndani yangu, nasikia tu kucheka. Haleluya. Na kuambukiza kwa jina la Yesu. Pokea hiyo kwa jina la Yesu. So kucheza kwa beats ya muziki au kucheza kwa beats ya muziki sio kushangilia au kufurahi katika roho. Yani wakati beats imewekwa huko si kushangilia katika roho. Ndakwambia ni kwa nini. Huko ni kucheza au kufurahi kwa sababu ya beats ya muziki imekuvutia. Unajua ukiweka ile, kuja weka hiyo beats ya muziki hapo. Weka ile beats ya muziki usikie. Weka haraka kidogo, weka hiyo beats. Hebu one beats ya hiyo beats vile inapigwa vizuri. Iko slow hapo. Wacha.
Wacha nitengeneze. Ngoja nitengeneze. Wacha nitengeneze. Ngoja. Unaona hiyo beats? Unajua hiyo sasa unaona vile nimeweka, kuna watu wameshaanza. Unasikia? Hata kama atakuwa anafanya hivi akifurahi, ni nini kinamchochea? Muziki. Sababu kushangilia katika roho si muziki unakuchochea. Wachana hiyo beats ya muziki. Si mbaya. Lakini hiyo si kushangilia katika roho. Kushangilia katika roho hakuna muziki. Ni kitu cha ndani. Ni maji inachamka kutokea ndani. Haleluya. Unafurahia, unarukaruka kwa sababu nimesaliwa mara, yani kule kusaliwa mara ya pili ni nguvu, kuhesabiwa haki ni nguvu, kuitwa mwana wa Mungu ni nguvu, kuitwa taifa la Mungu ni nguvu. Haleluya. Alafu unasemaje? Nimebarikiwa na baraka zote za rohoni. Hizo baraka ni nguvu zinachochea moyo wangu kufurahi. Haleluya. Haleluya. Sasa sikia, kuna beats zikipigwa unaweza panda hata juu ya meza. Yaani kuna beats zikichezwa unapanda juu ya meza. Unaona kama ile wakati tulikuwa pale kwa mkesha fulani, tukatoka nje. Kuna tu mtu mmoja anacheza, kwa hiyo hata nikikuwekea sahi, kuna tu mtu mmoja na anacheza hivi. Anacheza hivi, anafanya hivi, anafanya hivi. Huyo mtu yuko hapa. Hata nikiweka mbele ya watoto wanamwangalianga yeye, wanasema alikatika sana. Haleluya. Ndani ya siku na t-shirt ya red. Alikuwa alafu anafanya tu hivi, anafanya tu hivi, alafu ai. Ni kwa sababu ya beats. Haleluya. Ilikuwa imepamba. Haleluya. Haleluya. So, kuna beats ikichezwa nakwambia inakuamsha. Unaweza jikuta uko kwa meza unaenda tu, unaenda tu, unaenda, alafu unazunguka tu, unazunguka tu. Haleluya. So, atuzungumzie hiyo ni nzuri, lakini leo tunafanya bila beats. Haleluya. Haleluya. Unajua beats inatekenya hisia. Beats huwa inatekenya hisia za mtu. Alafu unaruka, unaanza kucheza kwa sababu imetekenya. Lakini leo ni nini kitakachotekenya hisia zako? Roho Mtakatifu. Haleluya. Roho Mtakatifu anakaa rohoni, atatekenya hisia zako, utachemka leo. Haleluya. Sasa sikia hapa kitu. Sikia tuone kitu hapa. Yesu, wakati Yesu anashangilia hakuwa na mpangilio kwa sababu hatukuwa na music. Unajua music ikiwa tukiambiwa tufanye hivi, tunafanyanga hivi. Tufanye hivi, tunafanya hivi. Yesu kwake hakuwa na ule mpangilio. So hii yenye tunaenda kufanya haijalishi, hakuna rhythm, no melody ya kukuongoza. Wewe unafanya uonavyo. Haleluya. Kama utatingiza mguu mmoja, just do it. Tuko pamoja? Kama ni kichwa utatingiza tu ukifanya hivi, just do it. Hapa kuna mpangilio. Haleluya. Yesu hakuwa na mpangilio pale. Alishangilia katika roho. Sasa sikia. Aha. So beats sio mbaya kabisa, lakini hiyo sio kushangilia nini? Katika roho. Hii ya roho haina mpangilio. Ni roho anayefanya nini? Anakukusukuma, au ni roho anayesababisha wewe uweze kufurahi. Roho anakuwa your melody. Roho anakuwa your music. Hallelujah. Malizia na Sefania chapter 3 verse 17. Sefania. Sefania. Umefika hapo?
Sefania 3 mstari wa 17.
Yeah.
Nasema Bwana Mungu wako yu katikati yako, shujaa awezaye kuokoa.
Yeah. Ako wapi leo? Bwana yuko katikati yetu leo.
Atakushangilia kwa furaha kuu.
Atakushangilia. Ona, ona. Bwana Mungu wako yu katikati yako. Atakushangilia. Yesu ni Mungu katika mwili. Alishangiliaje? So hivyo ndio Bwana yuko katikati yetu.
Anaruka juu, anaruka juu, anaruka juu, anaruka juu, anazunguka, anapaza sauti. Glory! Haleluya! Haleluya! Kuja sasa Bwana yuko katikati, anatushangilia, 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 anatushangilia. Alafu anasema mmebarikiwa na baraka zote za rohoni. Latatabarade lebra hatakaya. Anasema nini? Ninyi ni nyumba yangu ya sala. Oh my God, Bwana anatuimbia, anasema nimewabariki, nyinyi ni haki yangu. Haleluya, haleluya. Anatutamka vile ambavyo sisi tulivyo. Haleluya. Alafu anasemaje?
Atakutuliza katika upendo wake.
Atatutuliza. Kama ulikuja na matatizo leo itaisha. Bwana akutuliza katika pendo lake. Alafu
Atakufurahia kwa kuimba.
Atakufurahia kwa kuimba. Leo shataya. Tutaimba katika roho. Tutaimba katika roho. Haleluya. Haleluya. So Mungu anakushangilia. Mungu ni Mungu anayeshangilia. Juu mbele, nyuma, kurudi mbele, nyuma, kurudi, halafu anasunguka sunguka. Haleluya. Uwezo wa kushangilia huko ndani yetu leo. Haleluya. Ile ya wanafunzi Luke chapter 10 verse 17, walirudi kwa furaha kwamba mapepo inawatii. Walirudi hawakuwa na movement. Walirudi tu wametulia, lakini na smiling face ya kuonyesha furaha. Wakaonyesha furaha, wakuja akamwambia, Bwana, tunashukuru sana kwa jina lako hata mapepo imetutii. Yesu akamwambia si hivyo Bwana, number 1, furahini kwa sababu majina yenu yameandikwa katika kitabu cha katika majina yenu yameandikwa mbinguni. Alafu number 2 akamwambia mnapofurahi kwamba majina yenu yameandikwa mbinguni, unashangilia, unashangilia, unarukaruka juu. Mnaelewa kama umeshaiona ndama amesaliwa? Bila ndama kanakimbianga mbele kanarudi nyuma. Baba anasema huyu ndama atafunjika miguu huyu. Huyu ndama atafunjika. So Mungu wetu ni Mungu anayetushangilia, anatuimbia. Haleluya. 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 Maliza na Psalms 126 1 to 2, alafu tusimame tuweke viti kando. Oh, shataya bos. Leprados. Replados. Psalms 126 1 to 2. Lakayara.
Zaburi 126
126
kuanzia 1 inasema, Bwana alipowarejeza mateka wa Sayuni, tulikuwa kama waotao ndoto. Ndipo kinywa chetu kilipojaa kicheko
Yaani kuna kitu Bwana anafanya kwenye maisha yetu leo. Kuna kitu Bwana amekusudia kwenye maisha yako, utaona ni kama ndoto.
na ulimi wetu kelele za furaha.
Ulimi wetu kelele za furaha.
Ndipo waliposema katika mataifa, Bwana amewatendea mambo makuu.
Yes. Yes. Watu wengine wataangalia watasema hakika hapa kuna wokovu. Watu watajuaje tumeokoka? Ni kwa sababu tumejaa furaha. Haleluya. Tusimame, tusimame, tusimame. Kamera iwekwe huko nyuma, viti siwekwe kando. Nataka tufanye practice. Haleluya. Haleluya. Bwana anatushangilia. Bwana anatuimbia. Hey, hey.